Bila shaka tukitoka Mlima Kenya tuelekee katika eneo la Nyanza ambapo mizozo ya mara kwa mara inayohusishwa na ardhi katika eneo la Kuria Mashariki, kaunti ya Migori imeonekana kusababisha madhara mengi miongoni mwa jamii za Kuria na Kipsigis. Mizozo hiyo imesababisha maafa, majeraha na familia nyingi kufurushwa makwao hasa katika eneo la Kugitimo. Hali hii imewalazimu wazee wa jamii hizo ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Constitution ambayo tunaita Constitution 2010, yani katiba ili.
Kuna kesi ilifanyika kati ya Masai na Wakuria na ikabainika kwamba Wakuria walipe Wamasai ng'ombe 2,000 ndio shamba ikae yao. Wakuria wakakwama kulipa, watu wa koloni wakaapply kitu inaitwa task force.
Siku za hivi karibuni kulikuwa kunataka kuanza kuwa na tension, yani hali ya ukosefu wa usalama katika mpaka wetu kati ya Kuria East constituency na Kilgoris constituency. Kwa sababu ya hiyo, sisi kama viongozi tunaelewa kabisa kwamba ni bora kuponya, kuzuia kuliko kuponya. Kwa hivyo tukachukua hatua ya haraka haraka kuweza kukutana na kuweza kuyasikiliza yale mambo.
Ilifika ikaendelea, mimi nikakulia sehemu hiyo, hata shule nilikulia sehemu hiyo, ikaendelea mpaka ikafika mahali ilikuja ikafika mwaka 89 Wakuria tukahamishwa ya kwamba eti sisi ni Watanzania, lakini tulifanyiwa dhuluma, hata wakina mama wasee, mali yetu tulipokonywa tukamaliziwa kabisa bila idhini.
Watoto wenye wameuawa kule, wazazi wenye wameuawa kule ni wengi sana, na imefika mwisho. Serikali itueleze kwamba hii sehemu ni ya Wakuria ama ni ya kina nani. Kwa mfano, juzi akaja Muhindi pale na anachukua chifu ambaye ni wa Nyanza, anaenda anaanza kupima shamba pasipo kuinvolve wananchi na kuwaeleza kwamba unajua siku hizi hakuna kitu kinafanywa bila public participation, kwamba sasa hivi tunataka kufanya hivi na tunataka kufanya hivi. Ghafla bin vu tunaona miti imeletwa, kokoto zimeletwa, sementi zimeletwa.
Na shirika linalojihusisha na mazao ya mboga na matunda nchini.